عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول في خطبته، Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akisema katika khutba yake ya Ijumaa, amma ba'du fa inna khayra alhadithi kitabullah, maneno yaliyo bora kabisa ni kitabu cha Allah, wa khayra alhadi au khayra alhuda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na uongofu ulio bora zaidi ni yule aliyokuja nao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bora kabisa, si aliyokuja nao fulani wala allan wala aliyokuja nao mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na mambo ya shari zaidi ni yale yaliyozuliwa. Wa kulla bid'atin dalalah, na kila bid'a katika hii dini ni upotofu. Haya maneno ya Mtume sallama yako wazi kabisa. Wa hadha nassun sarihun amun bi anna kulla albid'i min ad-dalalat, na hii ni nas sarih. La ajabu makhurafi pia wajue ile nas sarih. Na mmoja siku moja ni kama alikuwa yushindana na mtu, so bwana akanipigia simu, yuko pamoja na huyo khurafi, akaniambia mimi nataka nasun sarih hivyo hivyo, yani ya kusema kuwa maulidi ni bid'a, yani nataka hadithi ya Mtume al-maulidu bid'atun, umeelewa sio? Nataka hadithi. Kamuuliza, wala marungi wewe? Wewe wala marungi, yani wapiga gati wewe? Maana yale maneno mfano na gati gati. Mbia gati ni halali, asema la haramu. Kama nataka nasun sarih inasema almarungi haramun, nipe nasun sarih, sitaka hivyo. Allah hakusema yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Ikiwa wataka bid'a moja moja itajwe kwa jina lake, zitanyimzua mengi nyinyi, zaidi ya maelfu mmezua nyinyi. Sasa zitakuwa hadithi ngapi hizo? Kila moja latajwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazitandika zote kwa neno dogo tu, u'tiya jawami' al-kalim ya akhi. Mtume sallam amepewa maneno machache yakabeba maana kubwa, si kama mnavyofikiria nyinyi. Akasema fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Kusha shamaliza. Sasa zua utakavyozua wewe, yaingia yote unaoyazua chini hii hadithi, hayatoki. Umeelewa? Jamaa yangu akaniambia mmeelewa, lakini ndio wafuata. Umeelewa, wafuata. Kwa hivyo hii ni katika jawami' al-kalim aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam.